Pia kwa wewe ambao utatamani kunisapoti nisonge mbele, nina CD pia. Zile CD unaweza ukawa unazihamishia kwenye flash. Haleluya. Nitakuonyesha tu mfano. Mama, naomba CD moja niwaonyeshe watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli mfumo wa CD umeshapita. Hizi CD nilizitoa zamani sana, lakini sitaki kukaa nazo. Wanapenda kuwashirikisha watu wa Mungu. Kama utatamani kutusapoti, hii ni CD ya albamu yangu ya kwanza na albamu mbili sasa. Albamu ya kwanza inaitwa Moyo wa Subira na ndio hii video. Haleluya. Ni DVD yenye video, unaweza ukachukua kwa shilingi 5,000 ukaenda ukahamishia kwenye flash. Haleluya. Unahamishia kwenye flash, utakuwa umeshiriki kuhubiri pamoja nasi. Amina. Amen. Pia nina albamu ya pili audio ina hapa tena. Kuna nyimbo zingine ambazo bado sijazirekodi, albamu ya tatu sasa. Haleluya. Lakini bado sijazirekodi. Natamani zenyewe sasa nizifanye kwa viwango vile vya kimataifa. Haleluya. Kwa hiyo kama utaguswa kutusapoti kupitia CD hii, karibu sana kwa shilingi 5,000 naweza tukaonana ukachukua. Haleluya. Basi moja kwa moja twende kwenye neno la Mungu. Kama una kalamu na daftari, kwa muda mfupi tu unaweza ukatumia kalamu na daftari lako na Biblia yako vianze kufanya kazi. Baba Mungu, nakushukuru kwa kunipa kibali cha kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya watoto wako na kanisa lako. Mungu, mimi bila wewe si kitu, sifuri ni zero kabisa, lakini wewe ukiwa ndani yangu nina kitu cha kusema kwa ajili ya kanisa lako. Naomba Bwana unitumie sawasawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako, mimi nikawe chombo tu. Barikiwa na utukuzwe Mwokozi kupitia neno hili. Bariki ujumbe huu, watu wako kwa ufungue akili na ufahamu, ukawaongeze na kuwainua na kuwazidisha kupitia neno hili ambalo Bwana umenipa kwa ajili ya kanisa lako. Ni kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Somo letu linasema hivi: umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Zaburi 105 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku. Zaburi 105 mstari wa 4 hadi wa 6 inasema, haleluya! Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Naenda kwenye pointi yangu sasa, mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Amen. Umuhimu wa kuishi na nguvu za Mungu kila siku.